Makombora ya Iran yameweza kulenga maeneo kote nchini Israel na kuua takribani watu watatu na kujeruhi makumi ya watu ili kulipiza kisasi ilichokiita mashambulizi yaliyofanywa na Israel dhidi ya Iran. Irani imesema Israeli imewaua watu takriban 78 wakiwemo wanawake na watoto na kuwajeruhi wengine zaidi ya 320 huku jeshi la Israel likiendeleza na mashambulizi katika miji, maeneo ya kijeshi na vituo vya nyuklia. Jeshi la Israel limesema limenasa ndege kadhaa zisizokuwa na rubani katika eneo la kati la nchi hiyo. Ndege hizo zisizo na rubani ziligunduliwa na arifa za uvamizi wa anga zikiwa zimewashwa katika maeneo kadhaa ya nchi hiyo ya Israel, jeshi lilisema. Hakuna maelezo yaliyotolewa juu ya uwezekano wa uharibifu pamoja na majeruhi au mahali ambapo hizo drones ziliweza kuangukia. Hali inavyoendelea nchini Israel, watatu wameripotiwa kufa huku Iran wakiripotia watu 78 kuwa wamefariki. Habari hizi zinaendelea na taarifa mbalimbali kuendelea kutoka, pengine kuna watu wengine zaidi wataripotiwa kufa katika taifa la Israel pamoja na Iran.